Eliya, maandiko yanasema haijalishi kwamba alikuwa bado ni mchanga kiroho au vipi, lakini maandiko yanasema wakati anarudi, wakati wana wa manabii wanamtizama, akapiga lile vazi akasema, yuko wapi Mungu wa Eliya? Haleluya! Muujiza wa kwanza wa nabii Elisha ukatokea, maji yakagawanyika, akavuka ng'ambo. Na wale wana wa manabii ambao sasa walikuwa wanamtazama wakashuka kutoka kule mlimani, wanakuja kama ambavyo tumesoma, wakaja wakamsujudia. Haleluya, haleluya! Wakawa wamemkubali kwa ushindi mkubwa aliopata. Haleluya! Watu wanawakubali watu ambao wanapata ushindi mkubwa. Tuko pamoja? Haleluya! Nisikilize, narudia tena, watu wanaokubalika ni wale wanaopata ushindi mkubwa, sio wale wanaoshindwa, sio wale wanaopata ushindi mdogo. Maandiko yanasema baada ya Daudi kumwangusha Goliath, kumuua Goliath, alikubalika zaidi ya mfalme Sauli. Maandiko yanasema wanawake wakafanya maandamano ya kumpongeza Daudi, wakaimba nyimbo zinazosema Daudi ameua makumi elfu, lakini Sauli ameua elfu zake. Na hapo ndipo walipomtengenezea matatizo Daudi. Hapo ndipo mfalme Sauli alipoanza kumwonea wivu Daudi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Maandiko yanasema kulikuwa na vita wakati ule kati ya nyumba ya Daudi na mfalme Sauli. Lakini nyumba ya mfalme Sauli ilizidi kudhoofika na nyumba ya mfalme na nyumba ya Daudi ikazidi kuimarika, ikazidi kupata nguvu. Usijali vita ambavyo vinakukabili. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Adui anazidi kudhoofika. Adui anazidi kupoteza nguvu. Adui anazidi kuishiwa nguvu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Wewe kinachohitajika tu ni kwamba uwe na mwendelezo mzuri. Ushindi mkubwa uko mbele yako. Ushindi mkubwa unakusubiri. Na unaona baada ya Daudi kumwangusha Goliath na mfalme Sauli kuanza kumwonea wivu Daudi, kumbuka alikuwa amepakwa mafuta awe mfalme, lakini hakuweza kupata ufalme kirahisi. Alipitia hizo hatua ninazokuambia. Kuwa yanamfanya afikirie, sababu kwenye Wafilipi anasema yeye aliyeianza kazi njema mioyoni mwenu ataikamilisha. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo unaona kukosa mwendelezo kwa mambo mazuri ni moja ya vikwazo vikubwa sana kuweza kupata ushindi mkubwa ambao Mungu ameukusudia kwa ajili ya maisha yetu. Kwenye Yeremia 29 mstari wa 11 anasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi ni mawazo ya amani, nikiwatakia tumaini na kufanikiwa katika siku zenu za mwisho. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa kuna mambo yanayowezesha kuwa na mwendelezo na kupata ushindi. Haleluya. Haikuwa rahisi kwa nabii Elisha kupata huo ushindi ambao tunaona aliupata, na hata wale wana wa manabii wakawa wamemkubali. Haikuwa rahisi. Kuna mambo yanayowezesha.
Kuwa na mwendelezo bila kuzuiliwa au kuishia njiani. Kuna mambo kama tukiwa nayo, kuna mambo ya kujifunza kutoka kwa Elisha pamoja na wengine katika Biblia ambayo tukiwa nayo hayo hatutaweza kuwa na lile kosa ambalo Mfalme Yoashi alilifanya, lile la kukosa mwendelezo, lile la kuishia njiani na kutopata ule ushindi ambao Mungu alimkusudia. Jambo la kwanza, haleluya, haleluya. Jambo la kwanza ni kumbukumbu. Ndio maana kwenye Biblia kuna kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Ni muhimu sana kukumbuka, ni muhimu sana kukumbuka. Na ndio maana Yesu alilipatia kanisa lake Roho Mtakatifu ili Roho Mtakatifu aweze kulikumbusha kanisa. Kwa hiyo kumbukumbu ni kitu muhimu sana. Na unakumbuka nini? Unakumbuka vikwazo vya nyuma na vile Mungu alivyokupatia mpenyo. Haleluya. Tunapozungumzia kumbukumbu, unakumbuka nini ili uweze kuwa na mwendelezo? Unakumbuka vile Mungu alivyokusaidia na kukuwezesha kuvuka vikwazo ambavyo shetani aliviweka mbele yako. Unakumbuka nini? Unakumbuka vile vita ambavyo Mungu alikupigania na kukupatia ushindi. Unakumbuka ile miujiza ambayo Mungu aliifanya akakutetea, na ndio maana wewe uko hivi. Ndio maana wewe leo unasema Mungu ni Ebeneza. Ndio maana leo wewe unasema kama sio Bwana Israeli na aseme sasa. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaona kilichowafanya Yoshua na Kalebi wawe tofauti na wenzao ambao waliamua kuasi na kurudi Misri ni kumbukumbu. Wao walikumbuka wakasema, Mungu huyu ambaye amekuwa pamoja nasi tangu tulipoanza safari kutoka Misri mpaka mahali hapa tulipofika, Mungu huyu huyu atatupigania hata huko tunakoenda. Mungu huyu huyu atatushindania hata kule tunakoenda. Tunapomwangalia Daudi pia, maandiko yanasema alipoenda kwenye uwanja wa vita akasema, akamwambia Mfalme Sauli, asizimie mtu awaye yote, mimi nitaenda kukabiliana na huyu Mfilisti Goliath. Lakini Mfalme Sauli akamwambia, wewe bado ni kijana mdogo, huyu Goliath ni mtu mkubwa na ana uzoefu na vita, ni mtu wa vita wa siku nyingi. Kutokana na uzoefu wake wewe utashindwa. Lakini Daudi anakumbuka, anasema mtumwa wako au mjoli wako alipokuwa anachunga mifugo ya baba yake, alipokuja dubu nilipambana naye, alipokuja simba nilipambana naye. Kwa hiyo na huyu Mfilisti Goliath atakuwa mmojawapo kama wale simba na dubu niliowaua. Kumbukumbu nzuri ikampa mwendelezo. Akuishia tu kuwaua simba na dubu, lakini tunaona sasa safari hii ni Goliath. Na unapofanya vizuri kwa jambo moja, unapofanya vizuri, unapopewa mtihani mmoja na ukashinda, unapewa mtihani mwingine tena. Na unapopewa mtihani mwingine tena, unazidi kukuongezea cheo. Unaposhinda unaongezewa cheo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kumbukumbu. Haleluya. Jambo la pili Ni kutoacha kufanya jambo jema ulilolianza. Kadri unavyofanya linabadilika kuwa tabia. Tuko pamoja? Eh? Kama kuna jambo lolote jema ambalo hukuwa unalifanya kipindi cha nyuma, lakini mwaka huu umepata msukumo wa kufanya, sawa? Unasukumwa labda kusoma neno la Mungu, unasukumwa kuwashuhudia watu, unasukumwa kuomba. Jambo lolote jema ambalo umepata msukumo kutoka kwa Mungu, umesukumwa kuwasaidia wenye uhitaji. Kama umeanza hilo jambo jema, hilo jambo linatakiwa liwe na mwendelezo. Alitakiwa hilo jambo liishie njiani. Unatakiwa uwe na mwendelezo, yaani uwe na mwendelezo kwa gharama yoyote. Tumeona Mfalme Yehoashi, kilichomfanya asifikie yale mambo makubwa, matarajio makubwa ambayo Mungu alikuwa ameyaweka, ni kwa sababu aliacha kufanya, kama ambavyo tumeona kwenye Waebrania 10 mstari wa 25 anasema msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine. Unapokuwa na tabia ya kwenda ibadani kila wakati hauachi, hiyo inabadilika kuwa tabia kwako. Ikitokea umeshindwa kuja ibadani, hata watu wote watashangaa, watasema huyu mtu, kwa sababu kama leo, unajua kuna watu wengine hata asipokuja ibadani hakuna mtu anayeshtuka. Tuko pamoja? Watu wanasema tu ni kawaida yake, huwa anahesabu. Leo yupo, juma hili yupo, juma jingine hayupo. Lakini kuna mtu kama imetokea amekosa tu hata ibada moja, kanisa zima linatikisika, kama ilivyokuwa kwa Dorcas. Maandiko yanasema Dorcas alipokufa kanisa lilitikisika, na watu wakakata rufaa, wakasema haiwezekani huyu afe, huyo bado tunataka aishi, na kweli akaishi. Mungu atusaidie sana. Haleluya, haleluya. Ni pale unapokuwa na mwendelezo katika kupata ushindi mkubwa. Hutakiwi kuacha jambo zuri ambalo umeshalianza. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini wana wa Israeli pia walipofika bahari ya Shamu wakakosa njia. Maandiko yanasema wakamlilia Musa. Na Musa akamlilia Mungu. Mungu akamwambia waambie. Mungu akamwambia Musa kwamba pamoja na kwamba kuna bahari ya Shamu, lakini mwendelezo upo. Anawaambia waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Pamoja na kwamba kuna bahari ya Shamu huko mbele inaonekana, waambie waendelee mbele, hapo hapo watapita. Huyu Mungu ni Mungu ambaye anafanya njia mahali pasipo na njia. Haleluya. Alifanya njia hapo hapo na Israeli wakapita. Lakini kwa sababu hawakuacha kuendelea mbele. Lakini jambo la tatu ni kutokukubali kupunguziwa mwendo au kasi au bidii ya kwanza. Na unapokataa kukubali kupunguziwa mwendo, ndipo unapoweza kuishinda roho ya kukurudisha nyuma. Tuko pamoja? Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwenye waraka kwa Waebrania sura ile ya 6 mstari wa 11 mpaka 12.
Waraka kwa Waebrania sura ile ya 6 mstari ule wa 11 mpaka 12. Tunasoma hivi. Anasema, nasi twataka sana kila mmoja wenu aidhihirishe bidii ile ile. Nasi twataka sana kila mmoja wenu aidhihirishe bidii ile ile kwa utimilifu wa matumaini hata mwisho, ili msiwe wavivu, bali mkawe wafuasi wa hao wazirithio ahadi kwa imani na uvumilivu. Unaona Mfalme Yoashi alichopungukiwa, hakuendelea na ile bidii ambayo alikuwa ameianza. Angeendelea na bidii ile ile, angeweza kufanikiwa kupiga mshale mara 5 au 6. Na huu mstari anasema ili msiwe wavivu. Kwa hiyo tunaona kikwazo kingine hapo ni pale tunapoyaletea uvivu mambo ya Mungu, mambo mazuri ya Mungu ambayo tuliyoyaanza. Tunapoyaletea uvivu ndipo ambapo tunashindwa kuwa na mwendelezo mzuri. Ndio maana anasema msiwe wavivu. Kwa hiyo unapoacha uvivu na kuamua kufanya jambo jema, unapoendelea kulifanya mfululizo, linapojirudia rudia, baadaye linabadilika, linakuwa ni tabia. Na likishakuwa ni tabia, basi wewe kwenye hilo eneo unakuwa umeshashinda. Maombi kubadilika kuwa tabia. Ikishakuwa hivyo, hakuna tena cha kukuzuia kuomba. Lakini tatizo watu wanaomba yale maombi ya sheria ambayo hayana mwendelezo. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Na unapofanya hivyo unaishinda ile roho ya kukurudisha nyuma. Kwenye Wafalme wa Pili 4:24 anasema usinipunguzie nini? Mwendo nisipokuambia. Usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Kwa hiyo unaona sasa huyu kosa la Mfalme Yoashi, hajaambiwa kwamba inatosha, yeye akapunguza mwendo. Na unaona madhara ya kupunguza mwendo. Elisha hakuwa na cha kufanya, japo yeye anaondoka, akamwambia Bwana, kwa sababu umefanya hivi bado hawa Washami wataendelea kuwa mwiba tu kwako, wataendelea tu kukusumbua kwa sababu hutaweza kuwaangamiza. Lakini hayo yote ni kwa sababu ya kukosa nini? Mwendelezo. Lakini jambo la nne, usiende peke yako. Mwangalia Mfalme Yoashi, tunaona yeye alikuwa na nabii Elisha, hakumwacha hata katika muda wake wa mwisho, saa yake ya mwisho hakumwacha. Kwa hiyo alikuwa bega kwa bega na nani? Na mtumishi wa Mungu Elisha. Na kwa sababu ya alikuwa bega kwa bega, aliweza kupokea angalau. Elisha alikuwa na mambo mazuri, na Mungu alikuwa na mambo mazuri kwa ajili ya mfalme Yoashi, lakini yeye mwenyewe akachezea hiyo nafasi. Kwa hiyo akapata kidogo kuliko vile ilivyotarajiwa, lakini kwa sababu alitiririka na nani? Na mtumishi wa Mungu. Ukisoma pia kwenye Wafalme wa Pili sura ile ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 7, Tunapata habari za Elisha na wana wa manabii. Maandiko yanasema kwenye kile chuo cha wana wa manabii ambapo Elisha ndio alikuwepo pale, kulikuwa na shida ya mabweni. Mahali hawa wana wa manabii hawa wanafunzi hawa walikuwa wanapata shida ya mabweni, hakukuwa na mabweni ya kutosha. Maandiko yanasema ndipo wale wana wa manabii walipoona lilo tatizo wakamwambia nani? Elisha. Wakamwambia mahali tukaapo ni padogo kwetu. Wakaona tatizo lakini wakatoa na ufumbuzi wa lile tatizo. Watu wengine wao wanaona tatizo tu lakini hawatoi ufumbuzi. Lakini hapa tunaona hao wana wa manabii wameona tatizo na wakatoa na ufumbuzi. Wanamwambia Elisha, mahali tukaapo ni padogo kwetu. Kwa sababu ni padogo, twende Jordan tukakate miti tuje tujenge, tuongeze hapa mabweni ya kukaa, tukae kwa uzuri. Ukisoma kwenye hiyo sura na mstari iliyokupa, unaona walipotoa hilo wazo, Elisha akawakubalia, lakini yeye akawaambia wafanye wao. Lakini maandiko yanasema wakamsihi nabii Elisha kwamba waondoke naye, hawakumwacha. Tuko pamoja? Yaani hawakutaka kwenda wao bila mtumishi wa Mungu. Na unaona kilichotokea. Wao nafikiri ile shoka baada ya kuzama kwenye maji, kama Elisha asingekuwepo wangeliopoa, ungefanyika muujiza wa lile shoka kuelea juu ya maji. Lakini lilielea kwa sababu alienda na mtumishi wa Mungu. Ili uweze kuwa na mwendelezo mzuri, ni lazima uende na mtumishi wa Mungu. Ni lazima utembee na mtumishi wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Ni lazima utiririke, uflow pamoja na mtumishi wa Mungu, uende pamoja na mtumishi wa Mungu. Lakini ni lazima uwe na imani kwa Mungu. Jambo la tano, imani kwa Mungu. Kwenye Waebrania 11:1 anasema basi imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo. Mstari wa 6 anasema yeyote anayemwendea Mungu aamini ya kwamba yeye Mungu yupo na huwapa thawabu wale wote wanaomwendea. Sehemu nyingine Yesu anasema yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Lakini kwenye Waebrania 10:38 anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, akisitasita roho yangu haipendezwi naye. Kwenye Waebrania 12:2 anasema tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na kuitimiza nini? Imani yetu. Kwa hiyo tunakuwa na imani kwa Mungu, tunakuwa na imani kwa watumishi manabii wanapotuambia, tunakuwa na imani kwa neno la Mungu, tunakuwa na imani pia kwa Roho Mtakatifu, kiongozi anayeweza kutuongoza. Inawezekana Mfalme Yehoashi alivyoacha hakuamini kama vile mtumishi wa Mungu aliongozwa na Roho Mtakatifu kufanya lile neno la unabii kwa ajili yake. Lakini jambo jingine, ili uweze kuwa na mwendelezo katika kupata ushindi mkubwa, ni lazima kufanya hesabu kama unaweza kuanza na kumaliza. Tuko pamoja? Haleluya. Huko nyuma tumeona hatua za kupata nini? Ushindi, si ndio? Kuna hatua ya kwanza ambayo ndio itasababisha upate ushindi. Kuna hatua ya pili ambayo pia na yenyewe itakusababisha upate ushindi, na hatua ya mwisho sasa ya kupokea ule ushindi mkubwa unaotarajia. Tuko pamoja? Haleluya. Sasa kabla ya kuanza ni lazima Ufanye mahesabu. Ufanye mahesabu. Unajua wafanya biashara hawezi kufanya kazi ya hasara. Hawapendi kufanya kazi za hasara. Kwa hiyo hela yake anataka awekeze mahali ambapo atapata faida. Kwa hiyo ndivyo ilivyo na kwenye mambo ya Mungu. Ukisoma kwenye Luka 14:28, Yesu anasema, je, kuna mtu yeyote anayetaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama? Na hiyo gharama anayo, hizo hesabu anazozifanya anaangalia kuanzia mwanzo anapoanza, kwamba je, nikianza jambo hili nikafika katikati, kutoka katikati kwenda mwisho nitaweza kukamilisha? Na maandiko yanasema kama itatokea mtu huyo amefanya gharama na kuona kwamba hataweza, basi anaamua kugairi na kuachana na hilo jambo. Kwenye ile Luka 14:28. Lakini tunapomwangalia Elisha kwenye ile hatua ya kwanza alipoitwa na Eliya, tunaona yeye baada ya kuitwa na Eliya akamwomba Eliya, akamwambia, hebu naomba kwanza nikawaage ndugu zangu, nimwage baba na mama yangu. Lakini kumbe alikuwa anafanya hivyo makusudi, ili atakapokuwa ameondoka kule basi abaki na jambo moja tu, kama ni huduma, huduma. Maandiko yanasema alikuwa na jozi zake za ng'ombe, akaenda akawachinja wale ng'ombe wote, akawatokosa watu wakala, na zile nira ambazo zilikuwa za ile jozi ya ng'ombe akazifanya kuni, yani akaangamiza kila kitu, ndipo akamfuata. Kwa hiyo unaona Elisha mwenyewe alifanikiwa. Tunapoangalia mafanikio ya Elisha hayajaanzia hapo. Tunaona huku mwanzo kile alichokifanya, na hiyo alifanya kuonyesha kwamba kuna kitu kingine mbadala nitakachokipata kwa kumtii Mungu. Mungu ana kitu mbadala anachokupatia. Tunaona Yesu wakati anamuita Petro anamwambia, wewe ni mvuvi wa samaki, lakini ukinifuata nitakufanya kuwa mvuvi wa watu. Na siku ile ya Pentekosti maandiko yanasema watu walipokuwa wanadhihaki kwamba watu wamelewa kwa mvinyo, Petro akasimama akahutubia akasema, nisikieni, nisikilizeni ndugu zangu, ili ni lile neno lililonenwa na nabii Yoeli akisema, siku za mwisho nitawamwagia watu Roho Mtakatifu. Na maandiko yanasema baadaye waliposikiliza ile hotuba wanamuuliza Petro, tutendeje? Anawaambia, tubuni mkabatizwe kwa jina lake Yesu ili mpate ondoleo la dhambi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unaona, mara nyingi unaweza ukaona mafanikio ya mtu yani ni rahisi kuona mtu amefanikiwa bila kujua huyo mtu amefanikiwaje. Ukawa tu unafurahia au unakodolea macho yale mafanikio yake na unayatamani, lakini bila kujua kwamba huyo mtu alihesabu gharama. Kuna gharama ambazo ameingia mpaka kufika hapa. Mambo ya Mungu yanahitaji gharama. Jambo la saba, kutokoseshwa na mambo yaliyo nje ya lengo, au maana yake kutosongwa. Unajua kuna mambo ambayo yanaweza yakakukosesha au yanaweza yakakusonga. Na hayo mambo yanapokusonga, lengo lake ni kukuondoa kwenye njia. Kwa hiyo ili uweze kushinda ni lazima uwe na uamuzi wa kutoa kipaumbele kwa jambo moja la msingi. Tunaona Elisha Yeye alitoa kipaumbele kwa ule wito ambao aliitiwa na kutamani upako wa Eliya, na aliupokea. Kwenye Zaburi ile ya 27 mstari wa 4 anasema, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta. Kuna mambo mengi humu ya kukosesha, lakini tunashinda kwa sababu ya kutoa kipaumbele kwa jambo moja ambalo tunaona ni la msingi. Mke wa Lutu, tunapomwangalia maandiko anasema, mkumbukeni mke wa Lutu. Aligeuka kuweza kufika kule, akageuka nguzo ya chumvi kwa sababu hakutaka jambo moja. Ameondoka kule Sodoma na Gomora, lakini bado anafikiria mambo ya huko. Ndio maana aligeuka nyuma. Tunaona pia hata mfalme Yehoashi, inawezekana kabisa kuna jambo lililomkosesha, ndio maana akaacha kufanya yale ambayo alikuwa anaelekezwa na nabii Elisha. Tena sasa ilikuwa ni kipindi ambacho hakukutakiwa kufanya kosa kama hilo, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa nafasi ya mwisho ambayo mfalme Yehoashi alikuwa amepatiwa na Mungu, kwa sababu kama tulivyoona Elisha alikuwa anaondoka, hakuwa na kitu kingine tena cha ziada. Na ndio maana maandiko yanasema Elisha akakasirika, akamkasirikia mfalme Yehoashi, na anamwambia sababu, anamwambia ungeendelea ungepata ushindi mkubwa zaidi, lakini kwa sababu umeishia njiani, basi sina namna, utapata ushindi, lakini sio ule ushindi ambao Mungu alikusudia. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini jambo la nane ni lazima kuumia na kuhuzunika kwa kushindwa kufuata na kufanya maelekezo mpaka mwisho. Unaona hapo Elisha, japo yeye alikuwa anafanya unabii kwa faida ya nani? Mtu aliyekuwa anabaki ni nani? Ni mfalme Yehoashi. Yeye alikuwa anafanya unabii ule kwa faida ya Yehoashi, kwa sababu yeye alikuwa anaondoka. Yeye tayari milango ya mbinguni ilishafunguka. Yeye alishasema kama Mtume Paulo kwamba kwangu mimi kufa ni Kristo. Faida ya kuishi yeye ilishaisha hapo. Sasa faida ilikuwa kwa yule ambaye ni bado yuko hai, mfalme Yehoashi. Sasa Elisha anafanya kwa ajili yake, lakini Yehoashi anafanya mzaha. Ndio kitu ambacho kilimkasirisha nani? Nabii Elisha. Kwa hiyo aliumia na kuhuzunika kwa mfalme Yehoashi kutofuata maelekezo mpaka mwisho. Unajua alichokosea mfalme Yehoashi, alifanya nusu, hakufanya mpaka mwisho. Na ndivyo watu wengi wanafanya nusu nusu, na hiyo nusu nusu haiwezi kukusaidia chochote. Ukiamua kufanya jambo, kama ni jambo jema, lifanye kikamilifu ili uweze kuona matokeo yake. Tunamwangalia pia Petro kwenye ile Marko 14:72. Marko 14:72. Tunaona aliposhindwa kufanya vile alivyotakiwa kufanya, alihuzunika. Lakini unakuta watu wameshindwa kufanya vile ambavyo wanatakiwa kufanya, unakuta mtu anafurahi tu. Yaani kwake anaona ni kama kitu cha kawaida tu, kama hakuna chochote kilichotokea. Marko 14:72 anasema hivi: Na mara jogoo akawika mara ya pili. Petro akalikumbuka lile neno aliloambiwa na Yesu, kabla ya kuwika jogoo mara mbili utanikana mara tatu. Na alipofikiri akalia. Akalia. Na kwa sababu aliumia kwa kile ambacho ameshindwa kukifanya. Unajua watu wengine wanafanya vitu ambavyo sio sawa, lakini hawaumii, wanaona tu kawaida. Hata kuchelewa tu ibadani, mtu anaona ni kawaida tu kuchelewa. Anachelewa mara ya kwanza anaona kawaida. Kwa sababu hahuzuniki, hilo tatizo linabaki pale pale. Tunapomwangalia Petro, kwa sababu alihuzunika. Unapohuzunika, Mungu anakupa mlango kule mbele unakoenda. Unajua tofauti ya Petro na Yuda Iskariote. Unaweza ukajiuliza kwa nini Yuda Iskariote Mungu aliruhusu akajiue, na huyu Petro yeye akapata nafasi ya kutengeneza. Na hakuna kitu kibaya au kosa baya kama kumkana Yesu. Ukirudi ukianza kusoma hayo maandiko unaona jinsi Petro alivyokuwa anamwambia, anamuuliza maswali. Je, wanipenda? Petro anasema nakupenda. Anamuuliza swali jingine, je, wanipenda? Petro anasema ndio nakupenda. Anamuuliza la tatu. Petro anasema wewe wajua kwamba nakupenda. Kwamba wewe unajua hata siku ile nilipokukana nilivyohuzunika. Wewe unajua kwamba hili jambo japo tangu limetokea limeniletea huzuni. Huzuni ambayo inanipelekea kutubu na kujutia yale yote ambayo nimeyafanya. Mlango wa kutengeneza huko mbele. Lakini jambo jingine ni kutumia vizuri fursa nyingine baada ya kupoteza ile ya kwanza. Tuko pamoja? Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hii ilikuwa fursa kwa mfalme Yehoashi. Ilikuwa fursa yake ya mwisho. Lakini tunaona inawezekana huko nyuma kuna fursa nyingine ambazo alikuwa amezipoteza. Lakini Mungu akampatia nafasi ya mwisho. Kuna wakati Mungu anakupatia nafasi ya mwisho ya kutengeneza. Kama ilivyokuwa kwa wale wahalifu wawili pale msalabani. Wote walipewa nafasi ya mwisho ya kutengeneza. Lakini tunaona yule mmoja ndiye aliyetumia vizuri ile nafasi. Unapomwangalia Yona alipoelekea mwelekeo ambao hakuelekezwa na Mungu kule Tarshishi, alipomezwa na samaki, maandiko yanasema baada ya kuwa kwenye tumbo la samaki akamwomba na kumlilia Mungu, akahuzunika kama Petro alivyohuzunika. Mungu akamwamuru yule samaki amtapike. Na baada ya kumtapika tayari Yona alishakubali kuitumia vizuri ile fursa ya kurejeshwa tena duniani. Sababu alishakuwa kwenye dunia nyingine, kwenye tumbo la samaki ni dunia nyingine kabisa. Ni kutokubali rekodi yako nzuri ivunjwe. Ili uweze kuwa na mwendelezo katika kupata ushindi mkubwa, hautakiwi kama una rekodi yako nzuri, usikubali hiyo rekodi yako ivunjwe. Tuko pamoja? Tunapomwangalia ni kijana mdogo, lakini nimeweza kuua simba, nimeweza kuua dubu. Na kwa sababu hiyo ninataka rekodi yangu hii nzuri nilionayo iendelee. Na safari hii rekodi yangu itakuwa nzuri zaidi, itakuwa kubwa zaidi, itanitengenezea, nasema CV, itaendelea kuboresha CV yangu. Sawa? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unaona Daudi kwa nini alikuwa tofauti na watu wengine baada ya kufika kwenye ule uwanja wa vita? Hakutaka rekodi yake nzuri alionayo ivunjwe, kwa sababu angenyamaza, inawezekana ile CV yake isingeweza kufika hapo ilipofika. Lakini kwa sababu aliamua kufanya jambo la kimungu, akawa na wivu kwa Mungu. Anasema huyu Mfilisti ni nani hata amtukane Mungu na majeshi yake? Huyu ni nani? Haleluya. Akamwendea, akamkabili, akasema ninakujia kwa jina la Mungu ambaye wewe umeyatukana majeshi yake, na leo hii mwili wako utaliwa na ndege wa angani, nitakikata kichwa chako. Na kweli ndivyo ilivyotokea. Ilitokea hivyo kwa sababu hakukubali rekodi yake ivunjwe. Yoshua na Caleb pia, wakati watu wengine wamechachamaa kwamba haiwezekani kufika Kanani, Yoshua na Caleb walijua rekodi yao, jinsi Mungu alivyowatoa mpaka akawafikisha hapo. Wanawaambia watu, Mungu huyu tuna rekodi nzuri na Mungu wetu. Kwa hiyo hata huko tunakoenda, hata kile mnachokiona tayari Mungu ameshafanya. Wakaona katika ulimwengu wa roho, tofauti na hawa wengine walikuwa wanaona katika ulimwengu wa mwili. Lakini jambo jingine, shikamana na mtu au watu wenye sifa ya kupata ushindi mkubwa. Tuko pamoja? Haleluya. Kuna watu pia, kama unataka uwe na mwendelezo katika kupata ushindi mkubwa, kuna watu ambao inabidi uwaepuke. Kuna watu ambao unatakiwa ukae mbali nao. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na kuna watu ambao inabidi ushikamane nao. Ukisoma kwenye kitabu cha Waamuzi, huyu Gideon alikuwa anahitaji ushindi. Haleluya. Alikuwa anahitaji ushindi mkubwa. Na Mungu akamwambia, akampa maelekezo, japo alikuwa na watu wengi, alikuwa na jeshi kubwa, lakini Mungu akamwambia, hawa watu japo unao watu wengi, lakini sitaki ushikamane nao, kwa sababu ukishikamana nao hutapata ushindi mkubwa ambao ninaukusudia. Akampa maelekezo ya kupata watu sahihi wa kushikamana naye. Ukisoma kwenye kitabu cha Waamuzi sura ile ya 7 mstari ule wa 4 mpaka wa 7 tunasoma hivi: Bwana akamwambia Gideoni, hata sasa watu hawa ni wengi mno, uwalete chini majini, nami nitawajaribu huko kwa ajili yako. Kisha itakuwa ya kwamba yule nitakaye kuambia huyu atakwenda pamoja nawe, ndiye atakayekwenda pamoja nawe. Mtu yule nitakaye kuambia huyu hatakwenda pamoja nawe, basi mtu huyo hatakwenda. Basi akawaleta watu chini majini. Bwana akamwambia Gideoni, kila mtu atakayeramba maji kwa ulimi wake kama vile arambavyo mbwa, huyo utamweka kando. Kadhalika kila mtu apigaye magoti kunywa, ina maana na huyo utamweka kando. Na hesabu ya hao waliokunywa kwa kurambaramba, unaona kuna wanaokunywa kwa kurambaramba kama mbwa, lakini kuna wanaokunywa kwa kupiga nini? Magoti. Anasema na hesabu ya hao waliokunywa kwa kurambaramba wakipeleka mkono kinywani ilikuwa watu 300.
Bali watu wengine wote walipiga magoti kunywa maji. Bwana akamwambia Gideoni, kwa watu hawa 300 walioyaramba maji nitawaokoa, nami nitawatia Wamidiani katika mikono yako. Lakini watu hawa wote wengine na waende zao kila mtu mahali pake. Naona lile jeshi kubwa ambalo Gideoni alikuwa nalo, lakini Mungu akamwongoza Gideoni. Tunaona yale maelekezo aliyompa, kuna waliofaulu mtihani. Hawa watu 300 ambao walirambaramba maji kama vile mbwa anavyorambaramba. Sasa Mungu anamwambia hawa sasa, ndio shikamana nao. Kupitia hawa mtakuwa na mwendelezo katika kupata ushindi mkubwa. Kwa hiyo ilikuwa inaonyesha kwamba kuna watu wengine, ndio maana anasema hawa wengine akawaruhusu, akawaambia nyie rudini. Rudini, kwa sababu huko tunakoenda sio yani pale ndio alikuwa amewapa lile jaribio ambalo Mungu alimwelekeza kwamba wakishindwa kufanya hivi basi hata huko mbele hawataweza. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo ndio maana akawarudisha, akashikamana na watu ambao walikuwa na sifa sahihi ya kupata ushindi mkubwa. Unapomwangalia pia baada ya Farao kutafsiriwa ile ndoto na Yusufu kwenye ile Mwanzo 41:37-38, baada ya Yusufu kumwambia kwamba atafutwe mtu ambaye atakusanya chakula kwa miaka 7 ya shibe, ili miaka 7 ya njaa itakapokuja hicho chakula kiweze kuwafaa watu. Farao anasema tupate wapi mtu kama huyu ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake? Kwa hiyo ili kuwa na mwendelezo katika kupata ushindi mkubwa, unaona hata Farao anaona kwamba kunahitajika mtu mwenye sifa, sio tu mtu ili mradi. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Mtu mwenye sifa ambaye anaweza kushikamana naye na kupata ushindi. Na tunaona Yusufu akawa amepatikana, akawa ni mtu mwenye sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini ili kuwa na mwendelezo katika kupata ushindi mkubwa, ni lazima kutii uongozi wa Roho Mtakatifu. Tunaona hata wana wa Israeli walipokuwa wanasafiri waliongozwa na wingu na nguzo ya moto. Kutoka 13 mstari ule wa 21 mpaka ule wa 22. Kutoka 13 21 22. Maandiko yanasema hivi: Bwana naye akawatangulia mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo, ili awaongoze njia, na usiku ndani ya moto mfano wa nguzo, ili kuwapa nuru, wapate kusafiri mchana na usiku. Ile nguzo ya wingu haikuondoka mchana, wala ile nguzo ya moto haikuondoka usiku mbele ya hao watu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mambo haya yanahitaji uongozi wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokuongoza ndipo unapoweza kufanikiwa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kusoma pia kwenye Isaya 35 mstari ule wa 8, anasema hivi, sikiliza: Uongozi wa Roho Mtakatifu ni kwa mtu yeyote. Hata mtu anayeonekana ni mjinga. 35:8 tunasoma hivi: na hapo patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita njia yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu wao wasafirio. Wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Haleluya! Wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Kwenye Warumi 8 anasema wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Na hayo ndiyo yatakayotuwezesha kuweza kuwa na mwendelezo katika kupata ushindi mkubwa. Mungu wetu ni mkuu sana, na anatarajia sisi tuweze kupata ushindi mkubwa. Lakini kama hatutakuwa na hayo mambo, basi kitakachotokea ni kutofikia ushindi uliokusudiwa na Mungu kwa ajili yetu. Kama ilivyokuwa kwa Mfalme Yoashi, alishindwa kufikia ule ushindi ambao Mungu alikuwa ameuweka mbele yake. Na kwa kukosa huo ushindi, basi hata lile lengo la kuwa na mtumishi wa Mungu alikuweza kufikiwa. Lile lengo la kuangamiza maadui zake kabisa na kushinda vile vita alivyokuwa navyo visingeweza kufikiwa. Na inapotokea hivyo kwa mtu ambaye tayari tumeshaona zile hatua kwamba mtu anaanza kila jambo, kuna hatua, mtu anaanza lakini anakuwa na hatua ya pili ya katikati na anakuwa hatua ya mwisho. Ile hatua ya mwisho ndio inayoangaliwa zaidi. Unajua maandiko kwenye kitabu cha nabii Ezekieli anasema kama itatokea mwenye haki ambaye alikuwa anafanya vizuri lakini akaamua kuacha kutenda haki na akaamua kufanya mabaya, basi yale yote mema aliyoyafanya hayatakumbukwa, yatakuwa yamefutika. Ina maana atakuwa ameshindwa kabisa kupata ushindi kama ilivyokuwa kwa Kaini, kama ilivyokuwa kwa Yuda Iskarioti. Na Mungu hapendi kuona watu wanafika kwenye hiyo hali, na hasa baada ya kuwa Mungu ametuonya kupitia somo hili. Mungu anatutakia kwamba tuweze kuwa na mwendelezo wa kupata ushindi mkubwa katika maisha yetu. Sisi tuko kwenye timu ya washindi. Haleluya. Hatupo kwenye timu ya kushinda. Kwa hiyo sisi ni washindi, na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kama unaamini hivyo, simama, mpigie Bwana Yesu makofi, mshangilie zaidi na zaidi. Haleluya. Makofi haya hayatoshi jamani. Vigelegele, shangwe. Haleluya. Kwa sababu Mungu anataka tuwe na mwendelezo ili tuendelee kupata ushindi katika maisha yetu. Haleluya. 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 Kupitia ujumbe huu tuweze kuwa na maombi ya kumwomba Mungu Kwamba atupe hatua zaidi, atupe hatua zaidi, atupe hatua zaidi, atupe hatua zaidi. Na tutaimba, kuna ule wimbo unaimbwa, hatua, hatua, hatua moja zaidi, Mwokozi nipe hatua moja zaidi, oh, hatua, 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 hatua moja zaidi. Mwokozi, Mwokozi nipe hatua moja zaidi. Oh, kushinda, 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 kushinda kwingine zaidi. Mwokozi, Mwokozi nipe kushinda tena zaidi. Oh, na nguvu, na nguvu, na nguvu, na nguvu, na nguvu, na nguvu Kuomba, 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 kuomba tena zaidi. Mwokozi, Mwokozi, nipe kuomba, kuomba tena zaidi. Hebu tuende mbele za Mungu, mwambie tu Mungu ya kwamba yeye ni wa mambo makubwa, na wewe pia unahitaji kupata ushindi mkubwa katika maisha yako. Mungu hakukuokoa ili ushindwe. Mungu amekuokoa ili uweze kupata ushindi. Na ushindi anaokusudia sio ushindi mdogo, ni ushindi mkubwa. Hebu twende mbele za Mungu na kumwambia Mungu atusaidie. Mungu aliyemsaidia Elisha pamoja na kukutana na vipingamizi mbalimbali, lakini mwisho wake haukuwa na majuto. Mwisho wake alivuna kile alichokipanda, alifurahia na kushangilia na akashuhudia katika maisha yake. Na hata baada ya kuwa amekufa, hata mifupa iliyobaki kwenye kaburi lake iliweza kufanya miujiza ya kufufua mtu. Hiyo inadhihirisha kwamba Mungu anakusudia tufanye mambo makubwa. Mwambie Mungu katika yale mema yote ambayo baada ya kuingia mwaka huu yamebadilisha mwelekeo wako, mwombe Mungu yaweze kuwa na mwendelezo, yaweze kuendelea na yasiishie njiani. Hebu mwambie Mungu sasa, asante kwa sababu wewe Mungu unahitaji tuweze kupokea mambo makubwa kutoka kwako. Unahitaji tuweze kupata ushindi mkubwa katika maisha yetu, kwa sababu umetuokoa ili tuweze kuwa washindi. Na Mungu umesema wakati mwingine tunashindwa kupokea ushindi mkubwa ni pale tunapoacha kufanya na kutii yale ambayo Mungu unatuelekeza. Ni pale tunapokosa mwendelezo katika kufanya yale mema ambayo Mungu umekuwa ukituelekeza. Mungu mwema, tusaidie. Tunakuja mbele zako Jehova, tusaidie pale ambapo tulishindwa kufanya sawa sana mapenzi yako. Mungu, tunaomba rehema zako, tunaomba damu yako ya thamani iliyomwagika pale Calvary ikatutakase na kusafisha. Mguse kila mmoja wetu Bwana anayesikiliza ujumbe huu katika jina la Yesu. Msaidie kuwa na mwendelezo. Wewe Mungu ulimsaidia mtumishi wako Nabii Elisha hata akawa na mwisho mwema. Ulimsaidia pia Petro hata akawa na mwisho mwema. Mungu mwema, katika jina la Yesu, msaidie Bwana, msaidie kila mmoja wetu, msaidie kila mmoja wetu ambaye umempa neema ya kusikia ujumbe huu katika jina la Yesu, ili aweze kuwa na mwendelezo mzuri katika kupokea ushindi utokao kwako, aweze kupokea ushindi mkubwa. Tunajua maisha haya ni maisha ya vita, lakini Bwana, kupitia kwako tunapata ushindi, kwa sababu vita si vyetu, vita ni vyako Bwana, katika jina la Yesu. Ulimsaidia na kumtetea kijana Daudi aliyesimama upande wako. Tusaidie na sisi Bwana kusimama upande wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, tunaomba na kuamini katika jina la Yesu. Haleluya. Simameni eni bera, mkae tayari, Shida kweli, waume waume, twende naye, adui ni wengi, lakini kwake Bwana tuna nguvu nyingi. Simameni, simameni na Yesu wenye ushujaa, nguvu zenu za mwili hazitatufaa. Silaha, silaha ya Injili vaeni daima, kesheni, kesheni mkiomba, sirudini nyuma. Simameni, simameni na Yesu, vitani vikali, wengi wengi wamdharau, hawamkubali, ila tamiliki, tusitie shaka kuwa naye vitani twashinda hakika. Haleluya. Mema, ninaomba kwa ajili ya kila mmoja wetu, kwa ajili ya hizi siku zilizoko mbele yetu. Mungu tusaidie, unapoendelea kutupa uhai, tupe kujikana na kukufuata na kubeba misalaba yetu kama neno lako linavyosema, kufanya yale ambayo yanakupendeza, kufanya yale tu ambayo yanakupendeza, na wewe Mungu utatukuzwa kwa kila mmoja wetu, na watu wote tuseme amen. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tawatamkia maneno ya baraka. Kwa kuwa umemchagua Mungu ili aongoze maisha yako ya kiroho na ya kimwili, Mungu huyu uliyejimimina kwake atakubariki na kukulinda, atakuangazia nuru ya uso wake na kukufadhili, tena atakugeuzia uso wake na kukupa amani. Tushirikiane pia kusema neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Mungu atubariki.